Amepata communication from President Ruto ya kwamba gavana wa Embu ameomba yeye amsaidie, mjumbe wa Manyatta Mukunji atafutiwe makosa ashtakiwe. Gavana wa Nakuru ameomba asaidiwe kijana anaitwa Geoffrey Mwangi ambaye anataka kuwa gavana wa Nakuru, pia ameitwa na DCI atafutiwe makosa. Huyu gavana wa Nairobi pia wameomba Ruto wamsaidie. Huyu mjumbe wa Embakasi Central, huyu Mejja Donk ako hapa, atafutiwe makosa. So that is what is happening. Na controller of State House Katoo anataka huyu mjumbe wa Kajiado North anaitwa Onesmus Ngogoyo ahangaishwe. So DCI wameambiwa watafutie hiyo watu makosa. So inaendelea na ni sawa, hakuna shida. And we just continue fighting and standing for the truth because that is what we must do. In the morning when I was coming, nimesimama hapo Karatina, mama moja ameniita, mama mzee kama 70 years wa CWA, akaniambia, nimesikia William Ruto anajenga kanisa pale. Sasa kama anapenda kujenga kanisa sana, si ile kanisa ilichomwa pale Kiambaa pamoja na watoto wajenge hiyo kwanza kabla ya kujenga hii ya State House. We don't have a problem if you like building churches. But since 2007, why don't you get a part of that 1.2 billion and go and rebuild the Kiambaa church that was torched with our children inside? But our greatest concern where we need help is the decision that was made last Saturday in State House when the president summoned all the police commanders and ordered an onslaught and persecution of our community. And it has begun in earnest. Out of the more than 400 people who have been arrested, 92% are people from this region. On trumped up charges, no evidence, nothing. Just as my auntie here had told me, that this community shall face persecution. We are shocked that ya kwamba huyu majority leader wetu, the MP for Kikuyu, working with William Ruto, have embarked on a scheme to have our young children taken to all manner of courts with all manner of charges. I was informed yesterday there is a girl called Wanjiku Thiga and Peter Kawanjiru. The MP for Kikuyu ordered the DCI to have the two arrested because they are from Kiambu and be charged with burning the locals in Kikuyu and storming police stations in Dagoretti. They were arrested.